Lazima tufanye analysis na evaluation ya kujua cost structure ya miradi ya umwagiliaji. That's number one. Na kama wanavyofanya TANROADS, kama wanavyofanya wenzetu wengine. Leo hii ukitaka kujenga gorofa, si inajulikana square mita moja ni shilingi ngapi? Why sisi kujua gharama ya ujenzi wa mradi wa umwagiliaji ambao una meet basic requirements? Kwa sababu umwagiliaji ukishajua kama ile ardhi inafaa kwa kilimo, na hii swala la kujua soil profiling, jamani, sio uganga wa kienyeji. Shida iliyoko Wizara ya Kilimo, kuna matatizo makubwa sana ya relationship ya vertical and horizontal. Mtu wa tume yeye atakaa tume, mtu wa TARI atakaa TARI, mtu wa ASA atakaa ASA, yani there is no relationship both vertical and horizontal, haipo. Mmenielewa? Lakini hamtake advantage of synergy. Yani leo wewe mtu wa tume wa umwagiliaji huko kwenye halmashauri ya Nzega, kwa nini ugombane na afisa umwagiliaji wa halmashauri? Why? Umenielewa? Lakini this is a very big problem tulionayo serikalini. Kwa hiyo hii nitawaambieni tunafanya nini. Sawa? Kwa hiyo cha kwanza nachokitaka mimi mniletee mapping, sawa, ya cost structure ya ekari moja kwenye umwagiliaji. Tukitumia teknolojia hii, these are the cost. Tukitumia teknolojia hii, these are the cost. Sijui umenielewa? That's number one. Number two.
Naomba tuandike. Naomba tuandike, kila mtu aandike.
Sawa? Number two ambacho nakitaka kutoka kwenu, haya mambo ya upembuzi yakinifu lazima tu rethink. Hivi upembuzi yakinifu wanafanya watu kutoka sayari ya Mars? Eh? Hamna watu ndani yenu wanaoweza kufanya hizo kazi za upembuzi yakinifu? Eh? Kama mtahitaji economist, utamwambia kama hayumo ndani ya tume, mtamchukua kutoka Wizara ya Kilimo, kutoka sehemu fulani. Eh? Si gharama ni per diem tu na nights na kazi ambayo ingefanywa tukatangaze tenda, tukafanye nini, wastage of time. Sisi tunataka kufanya upembuzi yakinifu ya mradi wa Pawaga, mfano, napenda kuutolea mfano huu mradi. Mradi wa Pawaga, tunataka kufanya upembuzi yakinifu. What do we need? The first resource tunayotaka ni watu wa kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo mnatakiwa mjiulize swali, hao watu tunao ndani? Kama ninaye meneja wangu wa umwagiliaji wa mkoa wa Kilimanjaro ni mtaalamu wa kufanya hii kazi, sinamuita tu. Why should we wait mpaka tuweke kwenye bajeti tusubiri hela zije? Kwa hiyo tukishaweka kwenye bajeti tunasubiri hela inakuja. Yaani unaamka asubuhi, unatoka saa 9 ofisini, ile uliyoiwekea bajeti toka enzi za Keenja, hela yake haijatoka mpaka leo upo. Kwa hiyo haya mambo ya kufanya feasibility study na nini na nini, kama mnaona kuna umuhimu wa kufanya feasibility study kwenye eneo, sawa guys, tutumie resource za ndani. Mnaweza. Let's try. Halafu tukafeli. Leo mna miradi mingapi ambayo mnatarajia kufanya feasibility study? 6. Mnatumia how much kufanya feasibility study hiyo miradi 6? Let me ask simple question. Mradi hebu nitajie mmoja.
Kwa mfano mradi wa Luiche. Luiche yenyewe ilikuwa inahitaji almost kwa sasa hivi tumeshalipa kama 1.6,
Luiche itatugharimu how much feasibility study?
2.1,
2.1 billion. Sawa? Na tumeshafanya hii kazi ya feasibility study kwa miaka mingapi?
kama sasa hivi mwaka wa tatu
3 years. Sawa? Hebu nataka niulize tu swali. Mfano mngetafuta wataalamu kutoka ndani wa kufanya hii kazi, wangekosekana?
wangepatikana.
Tu brother, mimi naongea friendly. Yaani tunataka tufanye feasibility study ya Ruiche. Sawa? Imetuchukua miaka 3 mpaka sasa na kazi yenyewe haijaisha, si ndio wazee? Na tumeshatumia 1 point something billion shilling. Sawa? Na hii hatujajenga hata mtaro wa mita 1. Na wananchi wako pale wanalima, si ndio? Hivi mngechukuana wataalamu kutoka Wizara ya Kilimo, walioko tume, walioko wizarani, walioko wapi, hawa halmashauri, I believe tusingetumia 2.1 billion shilling kwa ajili ya kufanya hii feasibility study, na leo tungekuwa tumeshafanya feasibility study, si ndio jamani? Tungekuwa na ripoti, tungekuwa tunakwenda kwenye construction phase. Shida iliyoko, msilalamike hatupewi hela. Mnajua kwa nini hatupewi hela? Because we have failed kuonyesha relevance ya uwepo wetu. Fumbeni macho mjiulize, hivi Wizara ya Kilimo ikiwa haipo nchi wakulima hawatolima? Na wauliza, si watalima jamani? Eh? So ask yourself, kama Wizara ya Kilimo haipo na wakulima watalima, what is the value nayoenda kuadd ili mimi niwepo? Nimemuuliza huyo Walusu, ukienda pale una milioni 10 au una mifuko yako ya simenti, ukawaambia wale wananchi wa Lusu, sombeni mchanga, leteni kokoto, mwenyekiti wa sungusungu, ninaomba mchange kutoka kwenye mfuko wenu wa sungusungu hela, wanatoa. Mmenielewa? Lakini but the problem iliyoko ni how we think. Kwa hiyo ninachotaka niwaombeni, nimesema let us to establish guiding document inayo to guide on the cost structure za miradi yetu. Mbili, nimesema hizi feasibility study ya miradi 6. Hebu nikuulize swali brother, miradi 6 tutakayofanya feasibility study itatugharimu jumla ya shilingi ngapi? Average.
Kwenye budget tulikuwa tumetengewa milioni 187.
Eh?
Kwenye budget imetengwa milioni 187.
Eh. Miradi 6 milioni.
187.
Sasa mbona wewe umeniambia tunatumia 2 billion na Luichi feasibility study?
Kilichopo ni kwamba budget ni ndogo kuliko mahitaji yaliyopo.
Na kuuliza hivi, mradi wa Luichi unahitaji 2 billion for feasibility study. Haya, mradi mwingine ni upi?
Mwingine ni Ibanda.
Haya, huo unahitaji shilingi ngapi? Yani gharama halisi ya feasibility study?
Kama kwa mujibu wa ule mkataba ilikuwa ni 1.2.
Billion, si ndio? Lakini 1.2 billion. Mradi mwingine
Mwingine ilikuwa ni Kongogo.
ambao
Huo wenyewe kama tunasema tutafanya kwa nani, kwa kutumia nani wataalamu wa ndani.
gharama yake ni shilingi ngapi?
Ilikuwa imetumia milioni kama 30 na ngapi, bado risasi mpaka
Sasa hivi jamani, hamjioni nyinyi wenyewe ndio mna matatizo? Yaani kaa tu brother. Yaani hamjioni kwamba you are the center of all the problems?
Mheshimiwa Naibu Waziri, samahani, unajua mwanzo umezungumza kitu fulani kwamba miradi inayotoka nje mara nyingi inakuwa gharama zake zinaonekana ziko juu. Ni setup ya ile miradi. Kwa mfano World Bank hii juzi hiyo scoping walikuwa wanataka waweke mtu wao, yani waweke mtu afanye scoping study ambaye angetumia zaidi ya milioni 200. Lakini sisi tukasema tunaweza kufanya wenyewe, wakasema hebu jaribuni, wakanipa kazi ya kufanya miradi sita. Nilipofanya kazi ya miradi sita ya ile scoping, nika submit report kwao, wakasema hii ndio tulikuwa tunaitaka, fanyeni iliyobaki. Kwa hiyo kutoka milioni 200 na kitu ambao walikuwa wao waitumie, sisi tumetumia hatujafika milioni 10 kwa kufanya scoping studies. Kwa hiyo mimi cha msingi ninachokisema, kuna sehemu lazima tuwe na maamuzi kwamba tunafanya maamuzi.
Sasa kaa. Haya ndio maamuzi ninayowaambia, na ninataka miradi yote, swala la kufanya feasibility study, sijui kufanya nini, iwe ni in-house project kwa kutumia wataalamu wa ndani. Sijui tumeelewana jamani, mkurugenzi, nadhani tumeelewana. Hilo ni jambo langu la ngapi? Jambo langu la tatu nalozungumzia ni vifaa, equipment.
Nataka hizi equipment zote ziwe mapped, zijulikane ziko wapi, itengenezwe kwenye Excel sheet, tupate list of all equipment zilikolala, halafu zile ambazo zinatakiwa kurudi zirudi Dodoma, tuzifanyie marekebisho, tujue gharama tunahitaji shingapi equipment zetu zote zisimame, na tutatengeneza kwa kutumia wataalam tulionao. Sijui tumeelewana jamani? Ikiwezekana we mtu wa mechanization, waite watu wa kama ni Kamatech, kama ni nani, wote mkae mtengeneze, na tutengeneze commercially kwa bei halisi. Sijui tumeelewana jamani? That is another thing. Another thing ambayo nataka, hekta 697,000 nataka zote ziwe mapped, zionekane kwa macho, zijulikane zinafanya nini, zina hali gani, zinazalisha nini, zina mapungufu gani, ili priority namba moja iwe kuzifanya hizi hekta 697,000, hekta 697,000 ziwe at the optimal level. Mnanielewa? Lakini zifanye kazi at the optimal level. Sawa? Wanasema ziwe katika optimal level, kwamba kama irrigation scheme ya Lusu, natolea mfano kule ninakokujua, inafanya kazi, inahitaji milioni 40. Sawa? Wewe meneja wa umwagiliaji wa mkoa, nenda kawaite wale wakulima pale, waulize swali, mnachangia shilingi ngapi ili na serikali tuwawekee hela. Umenielewa? Lakini na kwa sababu na ziara mwenyewe tutaenda, mkurugenzi, sawa? Tutaenda wote. Umenielewa? Lakini shida ya wananchi wetu ni moja, lazima wawaamini kwamba tunapochanga hela, hela yetu kweli itarudi kutuendeleza. This is a problem. Mimi waliniambia Pawaga, waliniambia Hussein, sawa, tunachanga gunia mbili mbili, hizi gunia mbili tunamkabidhi nani? Hawawataki hata viongozi wao wa ushirika pale. Nikawaambia niandalieni ghala, mnifungie, nitakuja kuzifungua mimi. Tumeelewana? Lakini kwa hiyo nataka hizi hekta 600,000 na kitu ziwe mapped. Sawa? Target ya kipindi cha miaka 5 kuongeza heka 600,000 sio sahihi. Mimi nawabadilishieni cap. Ilani ya uchaguzi mmeisoma? Imetupa target ya
Hiyo 1.2.
mpya. Mpya.
Mpya ndio ilikuwa 1.3.
Lengo kwa kipindi cha miaka 5 ni kujenga ni kufika hapa. Sawa.
Strategic ya tume ilikuwa ni 1 million, lakini ya ilani ni 1.2.
Mimi nataka tujiwekee lengo la 1 million hectare kwa kipindi cha miaka hii.
Ndio ilikuwa ya tume. Ndio ilikuwa ndio kwa strategy yetu.
Sawa? Na nataka hizo hekta milioni 1 mpya tunazozitafakari ambazo tunataka kuziintroduce, nipewe jina la eneo kwamba hapa tutajenga ekari 10, hapa tutajenga ekari 5, hapa tutajenga na itazalisha zao hili. Hizi 600,000 mkienda kuzievaluate, nataka nijue jina la skimu iko wapi, ina hali gani, inazalisha zao gani. Tuache haya majibu ya Magadala kwamba sehemu kubwa ya umwagiliaji ni mchele, ni mpunga. Ndio majibu ya Gadala tunayotoa. Mnanielewa ndugu zangu?